Imekuwa ni muhimu sana kuhakikisha kwamba Baraza la Mitihani la Tanzania linaboresha miundo yake ya kutahini wanafunzi wetu katika ngazi mbalimbali. Ni muhimu sana kufanya maboresho hayo, na hasa tukiendana na mazingira na hali halisi ilivyo ya kutaka maendeleo ya haraka katika taifa letu. Kama tunavyofahamu wa Tanzania, taasisi yetu ya elimu Tanzania ilifanya kazi nzuri sana na bora ya kuboresha miutasari ya usomaji wa wanafunzi wetu katika ngazi mbalimbali za shule ya msingi pamoja na sekondari. Na miutasari hiyo, moja ya mambo yaliyofanyika mazuri ya maboresho ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajifunza kupata umahiri, stadi na ujuzi mbalimbali katika ngazi mbalimbali za mafunzo yao. Sasa hata mitihani yetu ya taifa na pimaji zetu za kitaifa zimefanyiwa maboresho. Maboresho haya yamekuwa na lengo la kutoka kwenye kuwakaririsha wanafunzi maarifa mbalimbali, kuwaleta kwenye uwezo wa wanafunzi kupata ujuzi au kupima ujuzi, umahiri walionao, stadi walizonazo, ili kuwawezesha wanafunzi na taifa hili kujua kwamba ni kwa kiasi gani wanafunzi wetu wamepata elimu ya umahiri, ujuzi wa kutumika katika taifa lao. Mitasari ya zamani ilikuwa inajaribu kuwawezesha wanafunzi kupata maarifa mbalimbali pengine ya yale waliokuwa wakijifunza, lakini mitasari ya leo inasisitiza zaidi ni umahiri gani mtoto anaotoka nao na huo umahiri anawezaje kuutumia katika kupambana na mazingira yake. Hili ni jambo la kimapinduzi la kimaendeleo. Mitihani yetu na maswali yetu sasa lazima yameelekezwa huko katika maboresho hayo, yameelekezwa kuhakikisha kwamba ni kwa namna gani wanafunzi wetu hawa wanapokuwa wamesoma stadi mbalimbali, ujuzi mbalimbali, umahiri huo walioupata unaweza kupimwa namna gani na ukajidhihirisha mtoto huyu kaweza kupata maarifa yapi, ujuzi gani, stadi gani kuweza kutumika katika mazingira yake anayoishi. Kwa maswali haya yamekuja katika maboresho katika miundo hii mpya tuliyoitoa, miundo ambayo imekuja katika ngazi mbalimbali za pimaji na mitihani ya kitaifa kuanzia darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6. Lengo la kuboresha maswali yetu na uulizaji na utahini wa wanafunzi wetu ni kuwezesha kuwajenga wanafunzi kutafuta ama kupata maarifa yenye kuleta umahiri fulani wa kuwawezesha kutenda mambo katika mazingira yao, kupata ujuzi fulani kuwawezesha kufanya mambo ya kimaendeleo katika maisha yao, na kupata stadi mbalimbali kuwawezesha kutekeleza na kutenda mambo ya maendeleo katika taifa lao. Jambo hili limekuwa ni jambo zuri la kimapinduzi, na baraza limefanya hivyo kwa makusudi ili kuweza kutekeleza sera pana ya nchi ya taifa letu, ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kwa mitihani hii imetoka kwenye kuweza kujua kwamba mtoto huyu pengine amekaririshwa kwa namna gani maarifa mbalimbali, lakini mtoto huyu ameweza kupata ujuzi, stadi na mwelekeo wa namna gani katika taifa lake katika kutumika. Kwa mfano, wewe unamuuliza mtoto nini maana ya jambo fulani au nini maana ya nadharia fulani. Akikueleza maana ya jambo fulani na nadharia fulani, sidhani kwamba huyo kawa sasa mahiri wa jambo lile. Lakini ukimuuliza swali ni kwa nini tukio fulani au jambo fulani linatokea, na pengine katika kutokea jambo hili ni utaratibu gani unaweza ukaufanya kufikisha hapo tunapotaka tufike. Maswali haya yatamjenga mtoto kuona namna gani maarifa, ujuzi, stadi anazozipata anapokuwa anasoma shuleni zinamsaidia kupambana na mazingira yake, kujiletea yeye mwenyewe maendeleo, maendeleo ya familia yake na maendeleo ya taifa letu. Hili ni jambo zuri na baraza limelifanya na limekuwa na matokeo makubwa, kwa sababu pimaji na mitihani ya taifa iliyofanyika 2019 imefanya katika muktadha ule wa mabadiliko na maboresho haya tunayoyasema. Kwa hiyo hata mwaka huu wa 2020 tutaendelea na kutunga maswali ya mitihani ya namna ile kwa lengo la kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji wa watoto wetu katika ngazi mbalimbali za elimu ili kuwaletea mapinduzi ya kimaendeleo wao wenyewe na taifa kwa ujumla katika mazingira yetu.